Utabirie kwamba mama utabarikiwa watoto mbili, ama mama naona watoto wawili ukizaa hao, huyu mwingine atakuja kwenda na ndege. Wewe mwenyewe utabiri maisha yako. Haleluya. Ezekieli aliambiwa na Mungu, aliulizwa maswali na akasema wewe Mungu unajua. Lakini Ezekieli akarudi akaambiwa na Mungu, akachallengewa na Mungu kwamba tabiri. Haleluya. Sasa kama utachukua nafasi ya kujitabiria wewe, hakuna siku utafeli mambo.
Amen.
Haleluya. Wakati ulitabiri, nataka nikuwe na kuku, nataka nikuwe na mbuzi, nataka nikilima watu wakujage, nisiende kuuza huko, wakujage tu kwa shamba. Unabii ilitimia ama ikutimia? Bwana asifiwe sana. Sasa mpaka tu ngoje uje utabiriwe, alafu nikutabirie na uende ulale. Kuna muujiza hapo? Hapana, hakuna. Sasa ni wewe mwenyewe utabiri. Ukishatabiri basi Mungu anafanya kazi. Mara nyingi huwa nawaeleza mambo ya hii huduma, mahali tumeanza, mahali tumetoka, mbali sana. Tumelala pahali pakavu. Maji, mvua inanyesha, unalala juu ya maboksi imenyeshewa na mvua. Na hakuna kitu cha kujifunika na baridi kama hii. Lakini ninatabiri nitalalia godoro.
Amen.
Haleluya. Ninaumwa na mbu, ninatabiri nitajifunika neti.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna kijana wangu mwingine yule mkubwa. Siku moja nikizungumza, hata siku moja nilimwambia hapa kanisani. Ambia nimetabiri mtoto na nimepata mtoto. Mtoto amezaliwa. Lakini hakuna nguo ya kumshika mtoto. Sema basi mnasemaga tumepitia magumu. Tumepitia magumu gani? Koti sinakuwa na ile laini ya ndani. Basi nikaitoa nikashika na mtoto wangu. Haleluya. Lakini nikatabiri kwamba hata kama nimemshika na nini laini ya koti, atapeleka gari.
Amen.
Atakuwa na kibali, Bwana asifiwe sana. Atakuwa na kibali ya kimataifa.
Amen.
Na Mungu anatenda. Sasa ni okumo nikutabiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu watu wanapiga injili lakini ndio inazidi kusonga. Hiyo ndio mimi nashukuru.
Amen.
Haleluya. Huyu mama kijana ni kijana mmoja, oh, wale wengine ndio vijana wawili. Kijana amepotea miaka 15 Amerika na hajulikani mahali yuko. Kaambia mama, kitu kubwa ni kutabiri tu. Nataka mtoto akuje, basi anakuja. Tunatabiri na tunaomba. Hata si kuomba, ni kunena. Ndene simu yetu tunatabiri apate simu. Ndene passport tumetabiri passport. Na kitu gani kingine? Anaweza akakosa kibali. Basi tumetabiri kibali. Na ngine hadi kuna takaredi maisha yenu ni unikabie simu. Haya. Bwana amesikia. Baada ya siku chache mama ananiambia kwa maana naendelea na muda wangu. Hata huu process ya passport ya chano kunu iko kama. Ikaendelea ikaendelea. Yeye alikuja kwa maana kijana wa cha Jumamosi, Jumatano, Alhamisi atakuwa hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe usimame katika imani. Hata unapoona watu wengi wanakuja hapa wanashinda, wanale mwana malombi. Haleluya. Tama malombi kako kafika mrongo funga ama 8. Igane. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisikia hapo, haleluya. Ukishafikia hapo hiyo mie, hakuna siku hata yule mtu ambaye atakuja kukudanganya. Hakuna mtu atakuja kukudanganya.
Haleluya. Wanawezwaga wale watu wa 70, 60, 50, 45. Ni bana bwana, kwa wake ndani ya yangu sababu kali. Ule mzee ni mzee anadanganya. Ule mzee kwanza, ule mzee ni mzee wazimu yule. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe utadanganywa, utadanganywa, utadanganywa mpaka mwisho wake utakosa baraka. Na ukikosa baraka atakuja kukucheka. Negoregenya. Haleluya. Sasa ni wewe mwenyewe ukubali kufanya nini? Kusimama. Bwana asifiwe sana. Twende moja kwa moja kwa Biblia. Twende katika Zaburi. I think Zaburi ya 91. Wale wenye kuandika, nataka mtu anisomee hapo.
Mstari wa kwanza
Kuanzia hapo moja.
nitasoma. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe ulinzi wako. Haleluya. Anataka mtu aelewe ulinzi wake. Hapa Mungu anasema aketie juu. Aketie mahali pa juu, no, aketie mahali pa siri peke pake aliye juu. Mungu anaishi mahali pa siri, tena mahali pa juu sana. Bwana asifiwe sana. Na yeye mwanadamu anaketi hapa duniani na Mungu anamlinda huyo mtu. Haleluya. Wewe utasumbuka kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, kwenda kwa wapi, kwenda kwa wapi, lakini Mungu anasema mimi niketie juu ninakulinda. Haleluya. Sasa watu wamesumbuka kwa sababu hawajui ulinzi wa Mungu. Tunanielewa hapo sasa? Hawajui nini? Hata unasikia mtu anasema Bwana asifiwe, Bwana ni mwema, Mungu wako na ndigi, Mungu wako bada, lakini yeye mwenyewe bado huyo Mungu hajamuhisi kwamba ana nguvu. Kama angekuwa anahisi huyo Mungu ana nguvu, hangeenda kusumbukana na waganga kwenda kutabiriwa. Haleluya. Hapa Biblia inazungumza vizuri kabisa. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. Haleluya. Huyo ni mwanadamu, kwamba huyo ni Mungu wangu nitakayemtumainia. Wewe asubuhi ya leo ama mchana wa leo ama masaa kama haya unatumania nini? Ama nani unayemtumainia? Haleluya. Pengine wewe unamtumainia Godfather. Haleluya. Ndio unaona watu wengi hata wakitafuta kazi huwa hawapati kazi kwa sababu wanatumainia watu. Halo? Hata kama ni mtoto anataka college, hebu mtumainie Mungu. Ukishaweka Mungu mbele, hata fedha na dhahabu za kusoma huyo mtoto hata amalize college, Mungu ataweka bajeti yake.
Amen.
Haleluya. Wacha nikupatie changamoto kidogo, wacha nikuchallenge Uweze kupata imani ya Mungu, uweze kujua Mungu anakujua na ni wapi huko. Hata saa hii akitaka kukuita kwa jina lako anakuita. Haleluya. Purify and Terminia, purify chain darimik and labini tafeo, purify lama sako terminia. Kiwango cha Mungu, watu wanapendwa na Mungu lakini hawajui. Mungu anafanya ulinzi kwa mwanadamu. Yeye anasema nimeketi juu na wale watakao nikimbilia mimi huwa ninawafunika na mabawa. Halo, ninawafunika. Sasa kama mwanadamu amefunikwa kama vile kuku imefunika vifaranga vyake, hata kama ni mwewe amekuja, ile kuku ndio inakuwaga ya kwanza kupigana na yule mwewe. Halo? Sasa kama ni shida inayokuja, Mungu huwa wa mbele kupigana, kukupigania. Nataka uelewe leo. Okwa kuluya. Kitu kidogo unapeleka kwa kesi, kwanza kwa Malubongo. Kitu kidogo unapeleka kwa sub chief. Kitu kidogo unapeleka kwa chief. Kitu kidogo unapeleka mpaka hata kama unapeleka hata kwa ndio anakuambia sasa hii kitu mngemaliza tu watu wawili watatu hii kitu hii. Hata hii kitu haingefika hapo. Haleluya. Na Biblia inasema nini? Watu wa Mungu sio watu wa kupelekana kotini. Pele mwasoma Biblia hiyo. Halo. Unasomaga Biblia gani? Kama Mungu anakupigania, unataka nani akupiganie? Halo? Ama unanielewa hapo? Bwana anasema nitakupigania. Ama Biblia yangu sio hivyo. Hapo chini nasema nini? Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Kama Mungu amekufunika na uwezo mkuu, hata shetani atupe gorneti gani haiwezi kukufikia. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio siku moja nilikuwa ninawakumbusha na nikakumbuka maandiko haya kwamba kumbe ile radi iliyopiga ile nyumba na nyumba ikaungua na kila kitu ikateketea, kumbe Mungu alikuwa amenifunika. Haleluya. Kumbe Mungu anaweza akakufunika hata kama gari na garagara mara ngapi na ukatoka bila hata vumbi. Haleluya. Purify na taminia, live life, purify. Mungu anakufunika. Kubali Mungu akufunike, Mungu awe akikupigania. Kubali mambo ya Mungu yakijaa ndani yako, Mungu atakupigania. Kubali Mungu akujue, mumanyane na Mulungu.
Amen.
Haleluya. Kubali mama ujuane na Mungu. Kubali ujuane na neema ya Mungu. Watu hawataki kujuana na Mungu. Hiyo ndio shida sasa. Haina dasara Mungu ni moto. Ndio siku moja Waisraeli wanaambiwa na Musa, lekeni na bango la Mungu nende ni mlimani. Baada ya siku chache wamegeuka. Wamegeuka Harun. Bwana mtu akwenda kaluma. Dazaie kuboikira kunywa kidogo ni mwenye cheze cheze. Boise vlambo hapa talomba naki. Hai vipini viva vaka dichane chana diwike mlungu wa mzedu nisie kupina. Huyu amechelewa huko. Bwana asifiwe sana. Na kanisa la wakati huu, Mungu anataka kuinua kanisa. Mungu ako karibu kurudi. Yesu ako karibu kurudi kuja kuchukua kanisa. Lakini anaona hata ngara bantu bache mpaka sijui maili bunyani. Bado hawajakubali kufunikwa na Mungu. Haleluya. Bado hawajakubali kufunikwa na Mungu. Bado hawajakubali kujuana na huyo Mungu. Kama wangekubali kujuana na huyo Mungu, hawangekuwa wakisumbuka kila mahali wanaenda wakitafuta maombi. Haleluya. Ndio unaonaga mtu akikuja hapa, mimi sikuwa na haraka naye. Kwanza akiambia kuko na haraka mama.
Ani niko na haraka na kunde niende. Oh, mama nakuona uko na siku kwa mkono. Nataka kumbe ng'ombe yako kindo nyasi kwani. Ng'ombe kishiba kuja. Bwana sasa. Mungu hawezi kushika mambo mawili kwa Mungu. Haleluya. Maana watu wanataka haraka, lakini Mungu anasema nini hapa? Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata amani, utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Alafu hapo chini hebu nisome.
Mstari wa 5. Hutaogopa hofu ya siku ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Hapo, haleluya. Hutaogopa nini?
Hofu.
Hofu. Kwalala nakio hata kusikira kifuruta chabari ya ibambe ikwamanya bintu msabwa wadunga ndoni. Ekubankiri abada ekubalukaga. Biblia inasema kwamba hutaogopa maana umefunikwa. Halo. Dada mpendwa, ndugu mpendwa, kama umefunikwa kwa kana wasulasiki. Hebu jirudishe kama mtoto mwana kwa mfunika na kindo na baby so umemvuringa, umerudi ukamwekea tena, yani useke jinyonga ama useke. Basi mtu wa Mungu amewekwa hivyo na Mungu. Haleluya. Hebu piga picha wakati unalea mtoto mdogo, unamchunga, hebu kusamfunika uche mruke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna wabeke dada basha kona tuzo mba ube ubike kamtwa hau mwana soche baba. Soche funga mruke. Basi mtu wa Mungu aliyeokoka, aliyependwa na Mungu analindwa hivyo. Biblia inasema kwamba hata tauni, hata mshale wowote wa adui hawezi kukufikia. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, inua imani yako. Hata mchawi, hata mganga, hata mwenye kuangalia kwa vioo, hata mwenye kuangalia kwa majini, hata mwenye kuangalia si kwa mitishamba, hawatakuona. Haleluya. Kama sikuwa na imani hiyo wangeniona. Lakini naamini kwamba hawakuniona kwa sababu nilikuwa katika ulinzi wa Mungu. Haleluya. Tunaonaga mambo mengine yanafanyika na kwamba hiyo ni maarifa yangu nimetumia. Kumbe kuna mtu amekufunika. Haleluya. Kuna kisanga kingine kilitokea hapa jirani. Moto. Lakini watu wa Mungu wamefunika. Haleluya. Vitu za watu zilifunika. Pele ni moto wa stima, sijui nini. Hiyo ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua, wacheni niwaeleze kitu. Kama mtu wa Mungu amefunikwa, unaona hii fire tunapigaga hapa. Mwana manya ni kilambo cha rais. Si ndio? Haleluya. Sema mama. Hii fire tunapigaga hapa mnafikiri ni kitu rahisi rahisi. Ingine inaonekana live kama ya Elijah. Unafikiri ule nabii alisemaje? Sema haya. Majivu yakapiga nduru na yakapasuka, madhabahu ikapasuka na ikamwagika juu. Jivu. Kuna mtu alienda kupeleka kibiriti hapa akawakisha? Hakuna. Sasa kazi ya Mungu ikitaka kufanyika inafanyika, na Mungu anataka kufanya nini? Anataka kufanya kazi yake mwenyewe. Kusema fire si ati fire mchezo. Kaona kwa funikwa na kwa rejimanya, ukisema fire ujue kuna kazi kubwa imefanyika.
Amen.
Endelea na Isaya.
Mstari wa 6. Wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe.
Hapo, haleluya.
Amen.
Sasa hiyo ni watu waliolindwa na Mungu, walio na security ya kutosha. Hata watu 10,000 vikuudukie.
Sana vikuhudukie, lakini Bwana amekulinda. Bwana asifiwe sana. Ni kama ile nilikuwa nawaambia, mtoto mdogo unamlinda, unamlinda, hata mizigo ianguke pandei, hata pandei, ushamwana ndio fikirwa. Haleluya. Basi uelewe kuna ulinzi mzito katika maisha ya mwanadamu. Wale ambao wanaomhitaji Mungu, Mungu anawalinda. Ndio kuna hata falingi ikufikia. Haleluya. Hakuna hata tauni. Tauni ni ugonjwa wa kuua haraka. Korona bango konkido ile inaitwaje ugonjwa wa kuhara hii? Kolera. Kolera haitakufikia. Haleluya. Maana yada bwaga kwa madakika. Haitakufikia katika hema yako. Endelea na Isaka bwana.
Mstari wa 8. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Basi haleluya.
Haleluya.
Wewe utawaona wakiteseka, maana kwa mbele ya kuviswa dada, kwa mbele ya kuviswa ndugu. Haleluya. Maadui wale waliokucheka, waliochukua kitambaa yako wakapeleka makaburini na wakatoa dhabihu na wakasema kushikwa mchongo na kulaga ya akili. Watakuona ukiwa sawa sawa, watakuona ukiwa sambamba, watakuona ukiendelea. Haleluya. Watakuona ukiendelea na watashindwa. Biblia inasema kwamba utawaona ukishinika.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Watakuona vikishinika. Siku moja nilikuwa nafundisha kanisa hapa. Kaambia haijalishi hata kama aliiba nywele yako kwa saluni. Uomoni chongo njo chimu mpaka mwisho. Wadabesena mpaka uchekotia. Mbele dada ngeda kwasi wasi wa nchongo chiki saluni. Ngeda kwangelo angelo ni mbeo ingia. Biblia inasema kwamba utawaona.
Amen.
Haleluya. Utawaona wakiteseka.
Yes.
Bado kabisa.
Bwana.
Siku moja nilikuwa namwambia hapo. Waliniona. Niliwaona kama kala miti vikiteseka. Wakisikia tu kwa chewa, hai kwa chewa. Wacha kabasi. Leke bwana ushadui wacho. Dunia tikitinche mrogo. Bwana Yesu.
Amen.
Wewe mtu wa Mungu una nguvu ya Mungu. Kama utakubali kukaa na Mungu, kama utakubali kujuana na Mungu, kama utakubali kukula na Mungu, kama utakubali kutembea na Mungu, kama utakubali kuomba na Mungu. Haleluya. Purivaina na minia, purive shanda ribibo, senliventa light onta pintala, purive klenta riminia. Simoni Petro, Jakobo na Yohana walikubali kukula na Yesu na kukunywa na Yesu. Walikubali kuomba hata wakiwa katika mlima, wakaanza kufunuliwa maono.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendwa, huwezi kuwa pamoja na Mungu na ukose maono. Huwezi kuwa pamoja na Mungu ukose baraka zako. Huwezi kuwa pamoja na Mungu ukose kupata mwelekeo wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Liventa aliminia. Utawachia nini? Utawachia watoto wako nini? Kama hutakubali huyu Mungu utembee naye, kama hutakubali kujuana na huyu Mungu, utawachia watoto wako nini? Haleluya. Niona watu wengi walikubali kula kwa kusikia bana kindu nyumba, kusikia bana magari, lakini katika habari ya ulinzi wa Mungu hawajapewa. Haleluya. Ama mjaona boma kama hizo? Waliwachiwa utajiri lakini hawakuachiwa Mungu. Hawajafunikwa. Na ndipo unakuta mara nyingi huyo mtu akienda, maana ushamba mono ufunikilo na hivyo. Haya hizo na mashabaki du. Hai ndwanda na mali zake hapana. Hamkubali huyu Mungu. Mungu wa ulinzi. Hamkubali Mungu anayepigana na magonjwa. Hamkubali Mungu anayepigana na tauni. Hamkubali Mungu anayepigana na maadui. Hamkubali Mungu mtakayewaona wakiteseka kwa sababu alipigana na nyinyi. Haleluya.
Kwa hivyo mpendwa, ni wewe wazali, jamani, tujenge kibanda hapa cha tatu vitatu tukae tuboneke malawa. Lakini wakaambiwa akamsekegora. Haleluya. Akamsekebonya baba. Segore. Maana waliona maono makubwa ambayo haingeweza kuelezeka. Maana waliona Yesu akiwa mlimani, mwanga ukitoka juu na nguo zake zikibadilika. Na Simoni Petro akaona Musa na Elijah wakizungumza na Yesu. Kwa mambo walikuwa wanafikiri mambo live. Lakini nyuma yake walipoangalia wakaona hakuna Mungu, imebaki Yesu peke yake. Kuona maono yale peke yake, ufunuo peke yake, Biblia inasema kwamba walianguka chini wakawa kama wamekufa. Anointing ile walioiona Yesu akiwa amebadilika, kuzilana tu anointing ya chea Yesu hiyo. Haleluya. Sio kama mnanielewa hapo. Kufunuliwa tu anointing peke yake kwamba Yesu amebadilika nguo na anazungumza na Musa na anazungumza na Elijah. Anointing ile iliyoshuka katika ule mlima, wao wakiwa mbali wakaanguka. Biblia inasema kwamba wakawa kama wamekufa. Lazima kiasili chao kiweze kutoka. Haleluya. Pendo, lazima mambo mengine ya ulimwengu tukue wafu ndio tuweze kupata anointing ya Mungu. Haleluya. Puni malaina tamia, puni anlavel liventa, puni veshainda riminia, upandishwe ngazi hadi ngazi hadi ngazi, ridelo talimaika, mpaka hata kama kwa kanabana kubilibe. Haleluya. Haleluya. Yeah. Hata ngara kwa kana mali rigane bana, usisahau akili yako ikue kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kama unadaiwa deni kiasi gani, uwe ndani ya Mungu, mjulishe Mungu, pia ni vantai. Wewe unanijua, umenifunika. Hata hii deni na vyala vile kwa imani. Lakini kama utajuana na Mungu, ndio utajua hiyo siri. Bwana atatuma mtu. Haleluya. Naona Bwana akituma mtu. Sijui kama natabiria mtu. Lipino the line and Terminia, Sheliven, Entile, Alminia believer. Mungu anatuma mtu.
Amen.
Haleluya. Huko peke yako, Pele the line and Timin, Punic and Tabino the Klenta Riminia. Anasema amekufunika. Ndekuna adui yungi ucha kwako omulusekabane nao.
Amen.
Haleluya. Maadui ambao waliokuwa wanazuia wale watu waliokuwa wanakuja kwako, wanakuletea pesa, wanakuletea cheki, Bwana amepigana nao. Haleluya. Bwana amepigana nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elabel. Lazima tuamini neno la Mungu. Lazima tuamini injili iliyo ya kweli kulingana na neno la Mungu. Kwamba watu wamedanganyika, wakadanganyika, wakapata mambo ambayo watu wanatafuta pesa kwa ujanja. Bwana akasema nini? Akasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Dada pendwa, ndugu mpendwa, ufalme ukijaa hapa, hata hao maadui watakuletea cheki.
Amen.
Haleluya. Hata hao maadui watakupigia simu ya pesa. Hiyo kesi Mungu ameweza kumiria.
Amen.
Yes.
Hiyo kesi Mungu amemaliza.
Amen.
Hata wale wako huko nyumba zinafungwa, watu wameletewa vifuli mbili. Bwana amemaliza. Kuna mtu analetwa. Leventa mimi na galai. Mungu analetwa. Mungu anakuja, anatuma mtu.
Amen.
Pokea pesa.
Amen.
Pokea mtu.
Anza kumuuliza, yaani siku hiki amendama devil worship. Devil worship mpaka ana pesa. Haleluya. Maana watu wamewekwa uoga, hata mtu akibarikiwa shilingi 100 kelele na telefoni kilia ni munyabari. Mtu ale akuletee 50,000 ka nasikia Mungu akizungumza, pokea ile 50,000.
Yes,
Ndugu kwani kwa bango hapa. Hadi neke test rosera ko neke namba ko simu. Bwana sasa Mungu ametuma mtu. Mali alikuwa amezuiwa, amewachiliwa. Haleluya. Hebu endelea.
Mstari wa 9. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako.
Haleluya. Simama katika huo mlango wa 10. Nini kifungu cha nasema mabaya hayatakupata wewe. Haleluya. Wala tauni haitakukaribia hema yako. Haleluya. Wala magonjwa ya kukufa mapema haitakukaribia nyumba yako. Halo. Yaani wewe mwanadamu, Mungu anakuhitaji, Mungu anakulinda, Mungu anakutafuta akulinde, Mungu anakutafuta akulishe, Mungu anakutafuta akupatie afya, Mungu anakutafuta akupatie pesa, Mungu anatafuta kutalima na pinia akupatie ploti. Mungu live a life. Store yako ilijaa, lakini hujui ni nani anaweza akakufungulia. Haleluya. Malaika wa Mungu akatembea kwa rumu za mbinguni, akaenda akakuta store ya Kornelio imejaa, imejaa maombi. Haleluya. Imejaa sadaka, na hizi sadaka zinatakiwa zilipwe, zirudishwe. Haleluya. Zile baraka mnatoaga ndio zenyewe mnabarikiwaga nazo kama nyinyi hamjui. Halo. Maombi yale unayoomba ndio unabarikiwa nayo. Haleluya. Malaika wa Mungu akashuka na akakutana na Kornelio akiomba, na akaambia maombi yako yamefika na tena yamejaa, sadaka zako zimejaa, lakini kuna kitu imebakia. Tuma watu Jopa. Haleluya. Kuna watu wanataka miracles za Mungu na hawataki wokovu. Kuna miujiza. Kornelio alikuwa anataka hizo miujiza, aliambiwa arudi aokoke ndio apate kufunguliwa mlango. Haleluya. Wokovu, kifunguo cha wokovu ndio kinafungua milango ya baraka zote. Watu wengi wamepata baraka lakini zimefungiwa. Umebarikiwa, umebarikiwa, zimejaa store. Sasa kifunguo kimebaki kimoja ambacho ni Yesu Kristo, anaweza akafungua baraka zako kutoka mbinguni. Maanake katika ulimwengu, katika dunia, hilo ndilo jina liliwachua wanadamu. Haleluya. Bandu babeomba sana, tunaomba sana, lakini bado hatujapata kifunguo. Yesu Kristo ndio kifunguo cha mbinguni. Wakati alipokuwa na kina Simoni Petro, Yesu akampatia Simoni Petro kifunguo. Haleluya. Cha kufungua na kufunga. Unafunga kazi ya shetani, unafungua kazi ya Mungu. Endelea na hesabu.
Mstari wa 11. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Haleluya. Hapo ndio sasa ujue atakuagizia nini?
Malaika
Ha?
katika njia zako zote.
Nikumanyire malaika zake, si malaika moja, malaika zake. Haleluya. Bora malaika zake wakulinde mheshimiwa huyo. Ala? Yaani hamjui?
Amen.
Margaret, hujui? Malaika zake atatumana wafanye nini? Wakulinde.
Mungu kusikiraga kabona kwa idandu bantu iko majini bikwa. Yule mwaka waka na majini. Ni malaika bangala ngala kupita hivi. Haleluya. Wamekulinda. Ukipita hivi mnang'ala. Pale mkauka na merizi. Maana hawajui. Lakini tumejua kwamba atatuma malaika zake wakulinde. Pale tumeona kwamba hema yako haitakabiliwa na magonjwa, haitafikiwa na kitu chochote. Na hapa anasema nini? Anasema atakutumia malaika zake akulinde. Haleluya.
Hallelujah.
Mko kubonaga pela abantu beko naki. Mchawi na kutu hapo amesimama tu. Bwana sasa kama kwa boma mengine. Ocha kama saa 4 hivi usiku na kulikuwa na mvua. Che! Watu wanakuja, hiyo boma iko na kiosk, watu wanakuja kununua nini maziwa asubuhi, wengine wanaleta maziwa, wengine wanakuja kununua mkate. Mzee wenye wao waje kindu kitu. Paka mzee mwenye boma anasema mfuye kugoma kwende kumzere ugale saa 4, hai leka mgosi. Kabo ni rongu wokona roriome. Paka saa 6 na mtu alikuja usiku. Pika alikuja kama saa 4 na mvua mtwanga tiki. Paka asubuhi. Paka saa 4 watu wanamwambia mbone huruma boma. Leka rongu wokona roriome. Wasimama bantu babida tendo bimanya ni bantu. Paka saa 6 zongo zimekauka ndio. Wale bodo nipeke malaika. Bwana sio sana. Sasa mtu akukabodwa ni malaika kwa Mungu kusinda sumbukana na mtu. Sasa tuendelea na hesabu sasa.
Mstari wa 12. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu.
Hapo, haleluya. Utakanyaga simba, utakanyaga joka. Hiyo ndio mamlaka watu wa Mungu walipewa. Bwana asifiwe sana. Tuko unasikia tunakanyaga hivyo, tunakanyaga, tunakanyaga kweli. Si ati kitu rahisi. Tunakanyaga na tunakanyaga. Kwamba tutakanyaga nyoka, simba na mwana simba, msabi na mwana wa msabi, tutakanya. Ndio usikira simba na mwana simba uone chuo ni msabi na mwana wa msabi. Woda ameria. Nyoka na mwana nyoka, msabi na mwana wa msabi. Daambira ngere ukifundishwa kakanyaga woda ameria. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio ukweli wa neno la Mungu na Bwana wabariki. Amen. Huko Nigeria, huko Qatar, huko Saudia, Kenya yote, Afrika yote na ulimwengu wote. Baba, naombea wale ambao wako na mateso katika maisha yao. Kuna wale wako katika magereza, Baba ukawaponye. Bwana ukafungue njia. Kuna wale ambao wamekosa hata kazi, Baba nawachilia kazi mchana wa leo, Baba, katika jina la Yesu. Kuna wale wako safarini mchana wa leo, wacha Mungu ukajidhihirishe katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, kuna wale wamefungiwa nyumba, Bwana ukawachilie fedha na dhahabu. Kuna wale wanatafuta kazi ambazo Baba wamekosa. Mungu wa rehema, hata wale waliochukuliwa rushwa, Baba, pesa zao zimepotea, Bwana ukaingilie kati katika jina la Yesu. Baba, nakemea kila maroho za kansa, kila maroho za kujinyonga, kila maroho za kujiua, kila maroho za accident, na vunja ngome zao katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, na kuheshimu takatifu, kila madhabahu za maroho za kuua watu mapema, na kamata madhabahu zao na kuachilia moto wa Mungu, na vunja kila roho za kuzimu katika jina la Yesu. Baba, ninanena amani, ninanena ushindi, ninanena uponyaji katika jina la Yesu tunaomba.